Habari, kwa niaba ya kampuni ningependa kuwakaribisha rasmi kwenye mkutano huu hapa. Tunashukuru kwa kufika kwenu hapa. Na leo kama mnachokiona hapa, tutakuwa kuna jambo kubwa ambalo PMBet tunashirikiana na Abigail Chams. Kwa hivyo kabla ya kuendelea, nitampatia au nitamkabidhi hii microphone mkuu wetu wa uendeshaji kutoka PMBet, Mr. William Kimonge, at least kidogo atupe introduction kuhusiana na kampuni, lakini pia na pengine kuna historia kidogo mpaka hapa ambapo tumefika. Karibu sana Mr. William.
Nashukuru kwa nafasi hii mlionipatia leo na nafurahi pia kuwa kwenye timu ya Abigail na tunajiona jinsi tunavyokuwa. Ukiangalia sisi, naomba nikwambie, katika kampuni kubwa za betting Tanzania, sisi tunaweza tukawa kwenye top 4, top 3. Kwa hiyo upo kwenye mikono salama na tunapigania sana kuendelea kuwa wakubwa. Huu ni mwaka wetu wa 11 toka tumeanza kufanya operations za betting Tanzania. Tulianza 2013 na special operations tulianza 2014 tukiwa wachanga sana. Tumepitia mengi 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 sana, lakini sasa hivi tunajivunia mengi makubwa. Kama hivi leo tunavyojivunia kuwa na mwanafamilia mpya machachari, kijana mwenye sura ambayo naamini inapendwa na Watanzania wengi sana.
Hi guys. Asanteni sana for being here. Kwanza, let me just say thank you. And I'm just really, really excited for this new journey ambayo nimeanza na Playmaster Bet. To be the face of this brand is going to be a very, very exciting journey. And I can't wait for all of you to see what we have in store for each and every single one of you. Kwa hiyo niko excited sana. And nashukuru pia Playmaster for this collaboration. They have a lot of great ideas, and I think kwamba tutafanya mambo mengi, a lot of really, really great things together. So I'm really excited, and I just want to say thank you to PM Bet, and yeah.
Hey, kwenye upande wa Hamisa tuko naye bado, pengine labda hiyo umemiss. Hamisa Mobetto bado tuko naye, ni balozi wetu. Rayvanny of course, mkataba uliishaga. Kuna mkataba uliisha, lakini hatukurenew is because tu kwa sababu tu za kiofisi na nini ambazo siwezi nikaziweka hapa. Lakini tulimalizaga, ila Hamisa bado tuko naye na tunaendelea kufanya naye kazi. And if you say why is ABBY Chams, we figured out kwamba ABBY Chams is Generation Z. Tunaamini kuna watu wengi ambao wana, kwa sababu yeye ametoka kwenye muziki si muda mrefu sana na amekuwa mkubwa na anazidi kuwa mkubwa na safari ndefu. Kwa hivyo PMBet tunataka tukue naye. Umeshaona? We want to grow with her. Tunataka tukue naye, lakini pia kwa sababu tunajua kwa atatuletea watu wapya pia wa age yake ambao wanakuja, najua ni wengi wanamfuatilia, umeshaona? Lakini as you see, she's very presentable, she can speak, she's very intelligent. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumeviangalia na sisi tunaamini kwamba she is our future kwenye PMBet and she will bring watu ambao wako kwenye age yake na tutakuwa nao pia, au sio? Na sisi tunasema tuna entertainment. Unajua unapokuja kwenye website ya PMBet, there's a lot of entertainment going there. So we entertain these people. Wanapokuja pale kuna vitu vingi wataweza kuburudika. Ndio maana tunasema kwamba uje na sisi tuku entertain kupitia pmbet.co.tz. Asante, nafikiri nitakuwa nimejibu swali lako.
So, just to clarify, uliposema sijahamia kutoka kwenye muziki kwenda kwenye sports, lakini I think the best way, namna nzuri kuisema ni collaboration kati ya hizi sekta mbili ambazo zimekuja pamoja. Lakini sijahama, it's just us working together and collaborating. And in terms of teams, I don't know if I really have a team. I don't know if I should say that because I know how Tanzanians take sports very seriously. Lakini, I do pay attention to other leagues outside, and I am a Manchester United fan. Yeah.
Kwa
Wimbo wa msanii mwenzako Young Lunya, Freestyle Session 6. Moja kati ya verse alipita na mstari unasema, mtoto kama Abby unamletaje toxic? Kidogo na nyuma nyuma, mara oh, wewe na Lunya kuna vitu vinaendelea. Utuambie ukweli leo pia kupitia PMNet, ni ushikaji au ushikaji mara mbili?
Okay, oh my Lord God. Let me answer that. Lunya ni kaka yangu mkubwa. Yeah, wote tumesainiwa Sony Music, ambayo ni record label ambayo I'm under, yeye pia yuko chini yake. Kwa hiyo we're just close, we have that brotherly and sisterly relationship. Yani tuna ule uhusiano wa kaka na dada, like a brother and a sister. Na ile nyimbo alivyosema mtoto kama Abby unamleteaje toxic, ilikuwa hello? Oh, eti hello. Ilikuwa ni like a tease ya nyimbo yake ambayo amenishirikisha mimi, ambayo iko kwenye album yake inaitwa Toxic. Kwa hiyo watu walikuwa hawajui kwa sababu nyimbo ilikuwa bado haijatoka, lakini mkisikiliza ile nyimbo yetu ambayo imetoka just last night, then mtaona ile connection. Yeah. I hope that answers your question. We're just friends. I hope I clarified. Okay.
Samahani, naomba niongezee hapo hapo kabla hujamaliza Abby. Kuna Watanzania ambao huwa wanashtuka sana wakiona michambo ile unachambana chambana na watu mitandaoni kuhusiana na mahusiano na nini, hasa lile sakata lako la Paula na Marioo. Watu wanajiuliza hivi Abby ana uswahili huu ambao tunauona mtandaoni? Sasa leo uko na mama hapo, tuambie huwa una stress sana za mapenzi au inakuwaje kwa upande wako?
Sasa stress za mapenzi naweza kuzipataje wakati ndo hivi maisha yangu tunapiga deal na Playmaster Bet, niko studio natengeneza muziki ambayo ina hit. Sina muda kuwaza mapenzi na kuwa na stress za mapenzi. Yeah.
Kuchambana chambana kule inakuwaje sasa mtandaoni? Hizi story.
I don't, yani I don't have to answer the question kwa sababu I don't chambana with anybody. Yeah, leo tuko hapa kwa ajili ya Playmaster, so we'll just stick to that.
Kidogo kumalizia hapo, labda utoe wito kwa wanadada ambao wanahisi kubeti labda mambo fulani ya kiume sana. Wape wito, wape neno kwamba kubeti ni kitu cha kawaida na mfumo wa dunia sasa hivi unaenda huko.
I think, Nick, what you're saying is very true. I think anything ambayo inahusiana na michezo in general, sports, watu wengi wanaona it's a male thing, it's a male-dominated sector. Lakini I think Playmaster wenyewe, they're doing a great job kwa kuonyesha kwamba it's very inclusive. Iko very, very inclusive. Wanafanya kazi na wanawake wengi, and even here I'm standing today as a 21-year-old girl kusema kwamba it's very inclusive, it's not a male thing, it's not a female thing, so wasiwe shy could give it a try. Alafu all free, like new players, wachezaji wapya wanapata 100 free spins. Kwa hiyo it's very inclusive, give it a try. As a lady, I'm encouraging you. It's very sexy, it's very fun. So just give it a try. Yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.